Tendo la ndoa ni la heshima, halitaki papara na linatakiwa kupewa nafasi ya kila mmoja kuridhika. Acha kujifikiria mwenyewe, maana hapo ndipo panapopatikana mianya ya kutoka nje ya ndoa. Hakikisha mwenzako anaridhishwa na wewe mnapokuwa chumbani. Tafuta elimu zaidi ya kufurahia tendo hili ili mwenzako awe na sababu ya kuwa na wewe. Sikia nikuambie, tendo la ndoa kwa wanandoa hasa waliozoeana linachosha. Huu ni ukweli ambao wengi wanaupinga. Yes, linachosha na linakinaisha. Hakuna kipya. Mwanaume yule yule, kitanda kile kile, chumba kile kile, lazima umchoke. Hata hivyo, ukiwa mbunifu utaendelea kumwona mwenzako mpya kila siku. Badilisheni mazingira. Tafuteni muda wa kutoka pamoja angalau mara moja kwa mwezi au mara moja ndani ya miezi mitatu kwa mwaka. Ukitaka ndoa yako idumu, basi kuwa mbunifu.
Siku zote neno langu sio sheria, sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kujifunza na kufahamu mambo kadha wa kadha. Asante kwa kunisikiliza. Naomba nikutakie siku njema.